Mtazamaji wa EATV, karibu katika Kurasa upate dakika chache za kukuletea machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tuanze kukupekulia Kurasa kwa hili. Vitendo vya wizi katika mtaa wa Mbezi Kati mkoani Dar es Salaam vimepungua kwa kasi kubwa kutokana na kuimarika kwa vikundi vya ulinzi shirikishi. Vitendo hivyo vilikuwa vinahusisha matukio ya uporaji kwa kutumia bodaboda, uvunjaji wa nyumba na urukaji fensi kuingia kwenye nyumba za watu. Akizungumza mwenyekiti wa mtaa huo na wananchi, wamesema kwamba kutokana na ukubwa wa mtaa huo waliamua kugawanya zoni zikiwemo zoni za Gold Star, zoni ya Goigi na zoni ya Kilimani, ambapo matukio yamepungua ingawa bado hayajaisha.
Kwa sasa hivi kidogo imepungua kwa sababu mwanzo tulianza na ulinzi shirikishi, tulikuwa tunajitahidi kulinda kwa vijana kukusanyika jioni, na kwa sasa hivi mazingira tunalinda wenyewe kutokana na mwitikio mdogo wa watu katika eneo hili la mtaa Maendeleo, kwa sababu mwanzo tulianza vizuri, tulikuwa tunalinda, walikuwa wanatuchangia chochote kitu vijana, ila kwa sasa hivi walisitisha.
Hususani hali ya ulinzi na usalama kwetu, matukio sio mengi sana. Tunamshukuru Mungu, hali ya usalama iko vizuri, hakuna matatizo yanayotokea sana mtaa wetu. Tunamshukuru Mungu kwa hilo.
Hivi karibuni tumekaa kikao, mimi mheshimiwa diwani pamoja na viongozi wa chama na serikali hapo Tangibovu, tukawaita bodaboda wote, tukawaambia ni jukumu lao kuhakikisha kwamba ulinzi na usalama unakuwepo. Wanapoona bodaboda kutoka Magomeni, kutoka Kimara, kutoka Tegeta, wanakuja wanajiunga nao, baadaye wanawaibia, ni kwamba ni lazima watoe taarifa.
Tuendelee na Kurasa. Wananchi wa kijiji cha Orkine wilayani Kiteto mkoani Manyara wamekiri kuwa baadhi yao wanatumia nafaka kutengeneza pombe za kienyeji, jambo ambalo linasababisha uhaba wa chakula unaolazimu serikali kutoa msaada wa chakula. Wakizungumza na Kurasa leo, baadhi ya wananchi hao wa kijiji cha Orgine kata ya Songambele wamesema wengi wao wamekuwa walevi wa kupindukia kutokana na kukithiri kwa biashara ya pombe za kienyeji hapo kijijini.
Kwamba pombe ya kienyeji ndio inayosababisha njaa. Maana pombe ya kienyeji unakuta mtu anapika pipa moja la mahindi, anatumia debe mbili za mahindi, alafu anaweza katoa yeye madumu kama 7 au 8. Hiyo ni sababu kubwa mojawapo.
Hali ni mbaya, inatukosti kwa sababu mwaka huu uchumi yani unaonekanika kwa macho umeshuka. Sasa tukiendelea kuweka hizo nafaka na kutumia ziwe pombe za kienyeji, tutawaumiza watoto, maana wababa watatutoroka, tutabaki wamama kuteseka.
Ni marufuku kupika pombe za kienyeji kwa kutumia mahindi. Na mimi naagiza kuanzia sasa hivi, viongozi si mko hapa, yeyote yule atakayetumia nafaka kupika pombe za kienyeji akamatwe. Hatuwezi kuwa tunalia njaa na kile tulichokuwa nacho kinaishia tu kwenye pombe tu. Hilo hapana.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Katika kuelekea mwishoni mwa mwezi mtukufu wa Ramadhani, ofisi ya Mufti wa Tanzania kupitia kurugenzi ya dawa imewakumbusha Waislamu wenye uwezo wa kutoa zaka tulufitri, yani kumpa chochote kitu Muislamu mwenye kipato cha chini asiyemudu mahitaji yake. Akitoa ujumbe huo kwa maelezo ya Mufti Sheikh Arifu Sulia, mkurugenzi wa dawa kutoka ofisi ya Mufti, ambaye amekusanya watu zaidi ya 1000 kupata sadaka hiyo ya zakatul fitri, amesema hii ni ibada ambayo kila Muislamu anapaswa kuifanya kabla ya kuswali ibada ya Idi, ili wale wenye uwezo mdogo pia kusherekea na wengine.
Zakatul fitri ni ibada kwa Muislamu aliyekuwa amefunga, ili funga yake ikubalike, basi anatoa zakatul fitri. Mwenye uwezo anampa asiye na uwezo, ili yule asiyekuwa na uwezo siku ya sikukuu naye vile vile wanasema ajidai, naye vile vile ale chakula kizuri. Kwa hiyo ibada hii kila Muislamu popote pale alipo duniani anatakiwa aifanye, na ibada hii inakwisha, deadline yake, expire yake ni pale ambapo katika mji wake huyu Muislamu panaswaliwa swalatul Eid.
Mwenyezi Mungu amjaze kheri Mufti wa Tanzania aliyemwelekeza Arfu kufanya jambo hili.
Tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tafadhali usikose kuangalia Kurasa. Kwa niaba ya wale wote walioshiriki kuletea Kurasa kwa leo, jina langu ni Exaudi Mtei. Endelea kuangalia vipindi bomba na makini kutoka hapa EATV.
Kurasa.